Uiambie nafsi yako kwamba nafsi yangu unapenda sifa, lakini unaishi na watu pia wanaopenda sifa. Kwa hiyo uwe tayari mke wako akipika useme, oh, asante kwa chakula. Ah, msusi wa leo. Sasa mama anajipika pika pika pika. Anaweka hapo. Wewe unasema tu maji. Hey. Unanawa, anategemea, anakuangalia kwamba uta praise kidogo, utasifu alafu ndo ule. Sasa hakuna praise. Ndio kwanza unasema chumvi. Chumvi imezidi. Ay, chumvi. Hai. Anajiuliza, huyu mtu namna gani yani nampikia? Lakini kama ungekuwa na msifu sifu kidogo wa baba, tungekuwa tunakula chakula kitamu kila siku. Lakini sasa najiuliza, asante praise. Lakini sasa najiuliza, huyu mtu hata nikifanya vizuri bado hanishukuru, chuku chuku. Anapika tu mimboga madam kapika na songa ni ugali madam amelikoroga, kwa sababu hata kisonga vizuri hujawahi kusema kaugali yaka. Ai, umekapatia. Ai, ai. Kesho atakesha jikoni na kusongea ugali wewe. Ugali bado, bado, bado. Anataka sifa zake zisipotee. Wewe hujapika mboga bado. Ndio na nani hapa? Na anakaanga, anageuzana. Anaweka, anaangalia, anasema baadaye. Sifa za jana zisipotee. Sasa jitu lenyewe umelikaangia mboga ndio kwanza za mafuta. Sio kitu gani? Sasa hakuna praise hapo. Amen. Ndio. Yaani baba amekuletea kitenge, anzisha kikundi cha praise ili vitenge vingine vije. Sema, cha kwangu. Cha kwangu. Cha kwangu hiki. Unakifunga, unacheza. Unaenda unamgonga hata na yeye. Unafikiri atachukua muda gani kuleta kingine? Kama ulicheza mbele yake amekaa kwenye kochi, ukaenda ukamkalia na kumkalia, ukainuka na kuinuka, alafu ukamfuta nacho usoni, ukasema baba, oh, nakushukuru, yani alafu hiki kitenge niko na kitamani, unajuaje? Umejuaje? Ndani ya wiki moja kitaletwa kingine, ndani ya mwezi mmoja kitaletwa kingine. Sasa wewe naleta, ubarikiwe rafiki yangu, naleta, alafu wewe unaanza, hey, hiki kingine nacho na mama mchungaji, na hiki anacho nani. Kwa hiyo sasa tutakuwa kama uniform. Hey. Anaenda kuleta sasa kitenge ambacho hajavaa mtu kabisa, kipya kimefika Arusha leo. Anakuletea surprise. Umemwona mtu yote aliyevaa kama hiki? Ah, wewe ndio wa kwanza. Ukiona watu hawanunui ujue kisio kizuri. Hey, ninunua walichonunua ukasema uniform. Nimeleta ambacho hajavaa mtu unasema sio kizuri kwa sababu hawajavaa watu. Yaani kuna watu kuishi nao unahitaji neema ya Mungu. Kuna wamama kukaa nao inabidi ufike mahali useme Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana kuishi na mama huyu yani atanivunja moyo sana, yani atanikata tamaa, yani hajawa praise wangu. Nawaambiaga siku zote wa mama, mnasema mume wangu ni mbaili, hatoi hela. Wewe hakuna asiyetoa hela mbele ya praise. Hakuna. Wewe kaanze kumsifu sifu mumeo, akitoka safari useme jembe langu, hey, umekuja, hey. Yani, hey, uende umpokee na mabushi na nini, unamvue na koti lako utasikia. Angalia kwenye koti la kushoto hapo kuna nani. Sasa wewe unanipokea kama vile tunaingia polisi kuandika statement. Alafu unategemea upewe hela ya kusuka, upewe hela ya kula, upewe hela ya nini. Hakuna mwanaume mgumu kwenye kipindi cha praise. Msifu. Kwani sifa unatumia ruku? Kwamba umeme umepanda bei na mama ameweka katozo kake mle. Amna. Sifu. Amen. Sifu mke wako, sifu mume wako, kwa sababu nafsi inatamani kusifiwa. Kwa hiyo iambie nafsi yako kama wewe unapenda kusifiwa na wengine pia wanapenda kusifiwa. Kwa hiyo nafsi yangu toa sifa. Ndio. Yaani ndio maana kuna watu wamepandishwa vyeo, kuna watu wamepewa ukuu wa mkoa, kuna watu wamepewa, unafikiri walipewa kwa sababu wana akili nyingi kuliko wengine? Walianzisha kikundi cha praise.
Wengi walikuwa kwenye kikundi cha praise. Yaani wanamsifu mama, mama. Sasa nchi iko kwenye mikono salama, mama, mama. Salama mmemuona saa ngapi kaongoza mpaka mseme kiko salama? Walikuwa wanatafuta ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya. Walipochaguliwa kimya, hatusikii tena mama. Praise. Angalia pale kwenye vikundi, kwenye ofisi zenu pale. Wenzio watakuwa wanapewa safari za Mwanza wapi, unasema jamani, sijui wana kisimenti, sijui wana dawa, sijui amuna, wanamsifu bosi. Yaani akitokea utasikia, ai bosi. Hey, umetoka leo. Hey. Hata kiongea speech ya kawaida, umemwaga nondo. Hey, umemwaga nondo. Umetema madini. Hey. Kuna safari ya Mwanza utaenda wewe. Kuna nini utaenda wewe? Alafu wewe unasema, mimi siwezi kusifu mtu mimi. Mimi siwezi. Mimi sipigiagi watu magoti. Endelea kula mawe. Endelea kula mawe yako. Kama unafikiri hii dunia uliiseti wewe, hii dunia imesetiwa. Yaani kuna vitu vimesetiwa automatically. Huwezi ukavibadilisha. Huwezi. Vimeshawekwa kutoka ya juu. Mungu mwenyewe anaketi katika sifa. Malaika wanafanya kazi ya kumsifu. Wana kila kitu duniani. Hata hapa unataka kula vizuri, sifu. Ndio unasema, mchungaji unaniambia vitu gani? Mimi siwezi. Komaa hivyo hivyo. Koma sasa, usinungunike sasa. Wewe unaona hata tutoto pale nyumbani kana kumsifu sifu mama. Mama, mama. Tunakuta hata nyama kinani anakanga anasema, chukua na wewe unaniangalia, hey, chukua nyama. Utafikia na msimanga kumbe namuongezea nyama. Kwa sababu gani? Katoto kana msifu mama yake, kana muappreciate mama yake, kana nini mama yake. Kwa anakapenda. Nani ambaye apendi sifa duniani? Amen. Waulize wachungaji. Hivi huku kuna utaratibu wa wachungaji kupendekeza baadhi ya majina ya wazee? Yaani wale wa kuchaguliwa na usharika, afu wengine wanasema ni viti maalum vya wazee. Huku hamna. Ndio sisi zingine kanisa linachagua na mchungaji naye kuna watu wanakuwa nao. Lakini wale nao wachagua ni wale kutokana na kundi la nini? La praise. Ambao akihubiri wanasema mchungaji leo. Mchungaji ndio hao. Hata mchungaji akiwa na kasafari ndio anashika begi lake. Akushike wewe huko kwenye kikundi cha praise. Utakuwa unamuona kwenye tinted. Hasa mmenyamaza, mniambie muda umeisha. Mnafikiri tunakesha hapa? Bado kufanyaje? Bado kutoa sadaka. Haya, simama. Simama.